Nichukue nafasi kukukaribisha wewe uliyekuwako katika state ya Ohio Cleveland, lakini pia wewe uliye jirani na hiyo state. Tunakwenda kuwa na mkutano mzuri utakaoanza tarehe 24 mwezi huu wa 7 na tunatarajia tumalize tarehe 27 mwezi huu wa 7. Na katika mkutano huo tutakuwa na dhimu mbili tutakazojifunza. Katika mahubiri yetu makuu tutajifunza somo linalosema kuishi maisha ya Yusufu katika ulimwengu wa Daudi. Daudi alishindwa dhambi ya uzinzi akaanguka, lakini Yusufu alishinda dhambi ya uzinzi na hakuanguka. Wakati wote walikuwa na roho wa Mungu. Je, nawezaje kuwa Yusufu katika ulimwengu aliokuwako Daudi? Usipange kukosa. Lakini pia tutajifunza masomo ya familia, na kwenye masomo ya familia tutaangalia, je, familia tulizonazo na namna tunavyoishi ndivyo tunavyopaswa kuwa, na kama ndivyo tuko sehemu sahihi, na kama sivyo tunapaswa tufanye nini? Unajua kuna utofauti sana kati ya mwanamke anavyoangalia ulimwengu na mwanaume anavyoangalia ulimwengu, na tofauti zetu katika kuona ulimwengu wakati mwingine zinatuleteaga changamoto kwenye maelewano ya ndoa. Lakini kumbe tukijifunza, nikagundua kwamba mwanamke huwa anaona hivi na mwanaume anaona hivi, itatusaidia kukaa pamoja kwa kuheshimiana kwa namna tunavyoviona vitu. Sasa karibu kwenye hizo siku chache nilizokutajia, tubarikiwe pamoja. Lakini pia una uwezo wa kutupata kwa kupitia YouTube yetu online, kwa kupitia Mungu Kwanza ambayo iko kwenye YouTube online. Una uwezo wa kuingia hapo ukashiriki nasi mbaraka huo, lakini pia unaweza kupata kwenye chaneli yangu mpya Peter Talk TZ. Hapo ndani unaweza ukafungua ukapata ujumbe na tukabarikiwa pamoja. Karibu wewe uliye jirani na maeneo hayo, lakini nikukaribisha uliye mbali kushiriki nasi baraka hizi kwa kupitia YouTube channel zetu. Mungu akubariki. Karibu tuweze kubarikiwa pamoja. Asante sana.